Uache kuchukua watoto wadogo, iwe yani iwe komesho maovyo.
Sikiliza we mama, usitutishe. Usitutishe kabisa. Nimekaa kimya na waangalia tu. Usione si kama mimi sijui kuongea.
Nendeni wasalimieni. Haya, nendeni, sitaki, nendeni, mtilie huruma. Haya, toka toka toka.
Maosa, nimekuja mwenzio na unaoiona hii hali.
Umeleta mimba ya mwanangu.
Hamna Maosa, ni binadamu, nakosea muda mwingine. Adhabu kama hizi sio nzuri kwa binadamu kama mwenzio, nateseka Maosa.
Mimi nimefanyaje mpaka uje kuniomba mimi msamaha? Au umeniletea mimba ili kuletea udongo au unataka ndimu?
Hamna Maosa, nisamehe.
Sasa nikusamee?
Maosa, siko naye tena.
Nikusamee mimi nimekufanyaje? Mimi sijakufanya chochote. Sasa uniombe msamaha ili iweje? Eh?
Khadija, nisaidie mwanangu.
Khadija, jaribu kumwelekeza Mama Osam, labda anaweza kaelewa nini hasa kilichotuleta hapa kikubwa ni nini. Maanake mama mwenyewe naye naona anaongea na mumunika mumunika.
Bwana, sisi tumekuja hapa mama. Ujio wetu sisi hapa kutokana na hali ya huyo mkweo kama unavyomuona. Hiyo sio mimba unajua.
Mimi unaniambia sio mimba wakati tumbo kubwa hilo. Sasa kumbe nini kama sio mimba?
Mama, sio kila tumbo unaliona ni mimba. Hiyo sio mimba, tumehangaika kweli mpaka kliniki tumeenda kuhakiki.
Sasa mnahangaika mnakuja kuniomba mimi msamaha, mimi nimefanyaje? Ila na wewe ndio ukome, uache mambo yako. Sasa mimi msamaha nimekufanyaje?
Bwana, mimi sikufichi. Katika tembea tembea yetu tumekuona wewe ndio ulomfanyia mama Khadija vitendo kama hivi.
Mimi? Aka, sijafanya chochote mimi. Aka.
Kwa binadamu, nateseka. Silali ninavyokuambia mimi usiku mama Osam, mwanipa vikinianza. Yaani nilipokuja kwako kidogo afadhali najisikia hata amani. Lakini yaani vikinianza hapa nakwambia.
Si hujui wa bara wala wa pwani. Haya mkanifate mimi kivipi? Au kimpango gani?
Kama Khadija alivyokuambia, tumekuona wewe, tumeambiwa ni wewe.
Nipishe. Sasa mtanilazimishaje kitu? Mimi sijafanya na mtaniambiaje mmeniona mimi? We kama unataka udongo au mwanangu naye ana mashuti ya mbali jamani, mjukuu wangu napenda wewe mtoto wa kike. Osamwe, kazi umeifanya. Sasa unataka Osamwe.
Kwa hiyo mama hapo unatokejeli, si ndo maana yake?
Hata si wakejeli, naambia ni ukweli.
Lakini mama Osam, hebu twende mbele na kurudi nyuma. Mimi mwanao mbona nishaachana naye muda mrefu. Sasa hii adhabu imekuwaje? Usipende kusikiliza maneno ya watu, kuambiwa maneno kwamba sijui mimi natokana. Mimi mwanao hata sitoki naye hata sasa hivi. Yaani muda mrefu Khadija. Sina miezi kibao.
Mingi sana.
Wewe. Sasa mtanilazimishaje? Mimi ndio nishakata sema mimi habari hizo sizijui. Tajua wenyewe labda kama umekuja kuniambia bwana Osam kanitia mimba hii hapa, nimekuletea mimba. Sawa, lakini habari zingine mimi sizijui.
Lakini mama Osam, wakati tumeongea na wewe ulisema mama Khadija nimeshamkomesha sasa hivi amehamia kijijini. Ulimkomesha nini?
Najua mimi nayo sitaki kujua. Wewe naye mbea kama nini?
Sio mbea, wenzako hao wanateseka, anateseka huyo mama huyo.
Ndo akome na bado pale. Aache tabia zake.
Hapo juu hapo anaweza kaweka mpaka simu. Kwenye hilo tumbo.
Nini simu? Tofali kabisa linakaa.
Mpaka simu hivi inakaa kabisa kweli tumboni kwenye tumbo la mwenzio.
No. Ndo akome, ajue dunia ni nini. Akiambiwa vitu asikilize mwenyewe, akisema sitaki na chake juu hataki. Yaani ndio fundisho kwa wote wenye tabia kama zake.
Mama Osam, usinifanyie hivyo. Nimekosea kweli, nakiri makosa, mimi ni mkosefu. Lakini ifike stage adhabu nyingine kama hizi hazifai. Unanisababisha hata nini nisitoke tu ndani, nikakaa ndani ni mlango wa nje nisiuone. Nikae tu ndani kuliko hivi. Sasa hivi mimi sifanyi kazi zangu.
Sina hata la kukusaidia mimi mwenzako. Wewe kama huyo mtoto umeniletea haya asante.
Khadija.
Awe shangingi kama mimi.
Alafu pia unanipa shida na mimi. Unajua mimi sifanyi shughuli yoyote zaidi ya kutwa kumtoa kumpeleka wapi? Kumpeleka chooni, kumrudisha huko, nateseka na mimi. Huyo mama ni mzito, mimi nachoka.
Hizo shida sana kufanyisha mie. Si wewe na mamako mtajijua wenyewe. Mimi shida zenu zinanihusu nini? Mimi mambo ya shida zenu mimi sijui.
Tafuteni wa kuwaopoa, sio mimi.
Khadija, utafanyaje sasa? Mama Osam kashagoma kabisa.
Mimi nachokuomba mama, tusaidie tu. Tupo chini ya mama. Mama Khadija, omba msamaha. Kubali hata kujishusha, piga hata magoti. Muombe msamaha.
Piga magoti, yani ataumia tu, haina haja ya magoti. Mama Osam, kuna haja ya kupiga magoti?
Sasa mimi nimsaidie nini?
Tumbo hilo mwenzako lipungue.
Tumbo mimi ndo nilombebesha au mimi ndo nilomtia mimba? Mpaka mkaniambia mimi nimsaidie.
Basi labda mtafute Osam hata uongee naye kwamba mkeo hivi ndio hivi. Mwambie kama ni mimba, mwambie ukweli mama Osam.
Ingekuwa mimba mimi ningeshazaa hadi akapata ndugu yake. Lakini yani mimi inanichosha, sio mimba hii.
Na hii mimba hata kama ikiwa mimba sio ya Osamu peke yake. Asani ana mmoja.
Sina mimba mimi.
Kwa hiyo huyo mama Osam.
Mtangazaji, acha maneno ya unafiki.
Nimemkaribisha karibu mkwe wangu.
Wewe kila siku tunakuja kuomba msamaha, lakini sasa mbona unaingiza maneno haya? Achana na hizo habari. Mama Osam, mimi Osam nimekuachia mwanao kwa mikono yote miwili. Simtaki. Hata nikimuona pale mimi, yani mimi nitamuona kama mbwa ananibweke, yani nakimbia. Usinifanyie hivyo.
Hata huwezi kuacha mie.
Mama Osam, msamehe mwenzako. Angalia anavyoteseka.
Mtangazaji nitamsamea, mimi ndo nilofanyia hiki kitendo, mimi nitamsamea, mimi ndo mganga. Mimi mganga.
Kwa hiyo mganga ndo kafanya hivyo.
Ndio.
Mama Osam, kama ni mganga nielekeze, mimi nitaenda, nitampa gharama.
Sasa umeona?
Basi alipe hata gharama kama kuna gharama.
Kumbe una akili. Nitalipa.
Wewe unamtoa nani? Ujinga.
Khadija mwanangu, kwani si mimi na hele tu moja?
Najua.
Huyu mamako kazidi.
Najua hata kama kazidi mama, lakini adhabu unazompa mpunguzie basi. Ungemweka hata adhabu yote. Hii adhabu ni kubwa sana, mpunguzie. Kwa sababu unavyokuambia mama Osam, kila tunakoenda kwa mganga mama Osam, kwa nini usimtaje tu mtu mwingine? Ni wewe tu. Na ndio maana tumekuja kwako.
Mama,
Tusaidie wenzio, tunakuomba jamani, chonde chonde. Mimi nakuomba kama Khadija, namwombea huyo mama yangu, hata kama ulifanya kwa bahati mbaya, hata kama ulifanya kwa kumkomoa kidogo, kumpa fundisho, kaisha fundishika, msamehe na kuomba.
Sio wepesi wepesi kama hivyo mnavyozania nyinyi.
Haya, wewe unatakaje? Si unachotamka wewe chochote, sisi tupo tayari kukifanya. Unatakaje mamangu? Hebu niambie, fungua roho yako, uniambie au tuambie tujue tunafanyaje.
Mbona sasa linasizia jitu lenyewe mnakuja kuomba msamaha?
Jamani.
Tumbo limemulemea.
Kumbe analala anajisikia raha na anaomba.
sijalala usiku kucha.
Eti mimi ndo maana nasema hii mimba hii sio tumbo, mnanisingizia bure mama Osamu watu, kwa sababu ulijua nisikupendi ndo kila kitu mama Osamu. Mimi sijafanya chochote.
Usiku kucha sijalala, nione huruma.
Hatujalala.
Kama sasa hivi nikipata hivi muda kidogo tukitulia na sinzia.
Dada, asante kwa mjukuu.
Yaani ilikuwa kama kidonda ukikigusa. Nisamehe.
Sasa sikilizeni nikwambieni. Hapa sasa kuna mbea, mmemwona huyo mbea? Kaitwa na nani kwanza?
Mimi si nimewaleta au na mimi tena mbea.
Sasa nitafuteni kwa muda wenu, sio kwa leo.
Sasa kwa muda wakati mtu anaendelea kuteseka, hili tumbo linatakiwa liishe leo hili.
Mimi muda ndo leo nao muda na siku zote. Nisamehe. Nisamehe Mama Osam. Sirudi, simtaki mwanao tena.
Wajimalize tu.
Mama Osam, naomba unisamehe ndugu yangu. Mimi nishakuachia mwanao kwa mikono yote. Mimi yani Osam sasa hivi, yani mimi nishaachana naye. Simtaki hata nikimuona pale.
Hilo tumbo utapambana nayo. Hapa labda kama unataka kusamehe nakupa miezi miwili. Ndio ukae nayo, ndio litoke hilo tumbo, lakini hapo pambana nalo hilo tumbo. Mimi sina cha kukusaidia chengine ndani ya miezi miwili.
Yaani mama Osamu, unavyoonyesha jinsi gani hauna huruma na binadamu wenzio. Hivi hali hii anavyoteseka unaona raha wewe? Hata kama alikukosea kiasi gani, kwa makosa gani sasa ya kumfanyisha mamangu mpaka akae miezi miwili mizima? Unafikiri jepesi hilo tumbo? Anapata shida, sikuficha anapata shida.
Leo ndo unaona wewe, kwa sababu mamako limemkuta ndo anateseka. Mimi nilivyokuwa nahangaika na mwanangu, mamako namwambia sitaki mwanangu mpaka msukule kamuweka. Mimi niko hapo siumii. Na yeye ndo atapambana nalo hilo tumbo, ndio ishasema. Yani sasa ni mtajua cha kufanya. Mimi miezi miwili nimetoa. Sasa shauri yenu mtajua nyinyi.
Sikiliza nikwambie, hata kama nina maumivu naongea kwa maumivu makali, Khadija, mimi najua sana atibabu kibao, asinichoshe. Mama Osam, nakwambiaje? Hili la kwangu mimi leo, ila likirudi kwako, likirudi kwako.
Sasa kama ulikuwa unajua kama kuna kupambana, ulikuja kwangu kufanya nini? Ulikuja kwangu kufanya nini?
Yaani
Si uende ukapambane. Nenda kapambane sasa. Mbona mama Osam nisamee nikusamee nini? Nenda kapambane navyo.
mimi nimeona ni ubinadamu kuja kwako kukwambia, lakini wewe unaona unanifanyia mimi haya. Khadija, siongei sana. Khadija, siongei sana, nadhani nanijua mimi mama yako.
Mama, achana naye. Na sisi tulikuja kumjaribu, nafikiri tulikuja kweli kinafiki, tumekuja kukujaribu tu. Kukuomba msamaha kinafiki, mradi umponyeshe mama yangu. Sikiliza, sisi wenyewe ma sterling, picha tutaicheza mwanzo mwisho. Hatujali wala nini.
Kama mastering mbona yamewashinda? Mbona yamewashinda? Mnakuja kuomba msamaha nini? Nendeni mkatafute waganga wawasaidieni. Mimi sifanyi kazi hiyo na wala siwezi, na mimi sio mganga kwa taarifa yenu. Kwa hiyo mtajua mtafanyaje.
Babu we, mama unaonaje? Tuamke.
Anaandikia kwa sababu kaniweza. Ila hey, anaujua mziki wangu, sitaki hata kumhadisia. Na maumivu naumia, lakini nitakapoinuka hapa sitaki hata nzi, sitaki aje kunifata. Sijui mama Khadija, tukae chini tuongee, sitaki.
Mchawi naye analogwa. Ah, nimekuweza. Pole.
Leo natamba wewe. Nimekuweza, pole wewe. Dada, atakuja kufika mambo. Hey.
Mwelekeze
Bibi, kutesa kwa zamu. Kutesa kwa zamu, kila muosho uoshwa bibi. Ha.
si mganga gani alompata.
Basi sisi tumemaliza. Mama tuondoke.
Ngoja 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 kwanza Khadija. Hapa mkiondoka hivi mama ataendelea kuteseka.
Yaani wao wamesema ngoja tu, ngoja ngoja, akati anajua kabisa badala toka muda wote aseme vi basi msamee basi nini aishe. Yaani anaanza kanyamaza kimya, anategemea nini?
Ngoja kwanza mama Khadija. Hili jambo linatakiwa liishi hapa. Sawa eh? Inatakiwa msameane. Wewe mama Khadija ndio unatakiwa uombe msamaha kwa sababu wewe ndio mwenye makosa. Umwambie kabisa labda hata nikipona mimi siwezi kuendelea tena na Osam ili akuelewe mwenzako.
Nimeomba msamaha, nimechoka.
Sasa unapokuwa mkali mkali tu hivyo.
Sasa mimi nimeshamwambia nisamee, mimi hata nikimwona Osam pale nitamwona kama mbwa linanibwekea, nitakimbia, lakini hataki.
Umesikia anamuita mwanao mbwa?
Kwanza mtangazaji nikwambie, mbona mimi alivyomshushia mwanangu vitu vyake, mbona mimi sijafuata nikamwombe msamaha? Mimi si nilipambana na mwanangu mpaka nikajua hatima yake, mpaka mwanangu nikamtoa kwake. Mbona sijafuata yeye akanifuata hivyo mimi vipi? Kimpango gani?
Anatia huruma.
Anatia huruma eti oh, mimi mara nilishasema sitaki na wala kazi hiyo mimi yani sijui mimi kwanza sio mganga. Pambana na hali yako.
Khadija,
Mama, tunapoteza muda.
Ngoja kwanza, sio mnapoteza muda. Mama Osam, kwa nini usimsaidie basi hata wiki mbili au tatu?
maumivu. Maumivu tu yaondoke.
Basi tumbo libaki lakini maumivu yatoke. Tatizo nini mama Osam?
Tatizo mtu una shida, afu unakuwa una mdomo, unachonga chonga mdomo, unachotaka kitu gani?
Basi amna, mimi nilikuwa nimeongea tu hasira, ila nisamee mama Osam, naongea tu najikaza, lakini muda mwingine usiku silali mwenzio, yaani silali, yaani litumbo.
Khadija, ulikuwa unachonga nini?
Mungu jamani, kama ndo mama Kijacho anahangaika hivi.
Sasa kwa ku
Sasa mimi mama Kijacho umepitiliza, yaani unabeba mimba mwanzo wa mimba mpaka mwisho wa nini, yaani mwanzo wa mimba unaumwa uchungu mpaka mwisho. Usinicheke, sio vizuri.
Anakumbuka kusema
Nini?
Sasa nikwambie, kwa kuwa ulikuwa shoga yangu, naweza mwezi mmoja nimekupunguzia mmoja, unaonaje?
Mwezi ni mwingi. Mwezi ni mwingi.
Au nikutolee maumivu, nikuache hivyo hivyo?
Nitolee maumivu funiekee wiki mbili.
nyingi mno.
Nyingi bwana.
Nyingi, nyingi, wiki mbili nyingi.
Nyingi. Sio kwa nyingi ndogo nayo usinichanganye. Wewe naye tatizo umbea.
Huyu hapa inatakiwa apone. Unajua anateseka huyo mama. Unamwona na mtumbo wake kila muda tena sinzia sinzia. Eti Khadija wewe unasemaje?
Fanya hata siku tatu basi. Ndio, msame mwenzio.
Nitamfikiria.
Unamfikiria wakati anaendelea kuteseka?
Mama ufikirie madam.
Maosa ni binadamu. Mwili wangu sio chuma kusema sitaki maumivu. Yaani hata umwe kidole katika mwili wako lazima kitakuletea maumivu, hata homa utapata. Lakini hili ulilonipa mama Osam, nimejifunza.
Ndio. Na mwenzako ndio alikuwa anateseka kwa mwanae hivyo.
Nisamee. Acha unafiki basi.
Mwanae alipewa tumbo kama ile, ndugu mtangazaji. Au unaita umbea?
Alipo msukule.
Tena alikuwa hapo ndani namlisha paka chakula. Leo hii mimi nipe hivi.
Kabisa mzukuu alikuwa anapewa hadi chai mwenyewe nilikuwa nampelekea. Ha?
Unaona walishirikiana.
Valisha ile minguo mtoto wangu kitu gani? Kae mganga kienyeji.
Amesema mwanao atakuwa anamuona kama mbwa. Kweli mtoto wa mbwa
Jamani. Leo mtoto wangu kamuite mbwa.
Unachonganisha, narekebisha. Mimi sijamuita, nimesema nitaona kama mbwa. Sijasema lakini sio Osamu.
anakubwekea. Mtoto wa mwenzako anabweka.
Eti jamani kweli mtoto ukasema ukamuite mbwa, kweli hutaki kusaidiwa wewe.
Huyo Osamu naye ana uzuri gani? Basi toka sasa hivi tukubembeleze bwana, mimi nishachoka mpaka dakika hizi.
Ah, kumbe jeuli eh. Kaa hivyo hivyo na jeuli yako.
Mimi bwana, mimi nachoka ya kumwomba mtu msamaha. Kila saa niombe msamaha tu, kila saa msamaha.
Rudisha moyo basi. Umzio mgonjwa analopoka.
Mama Osam, mimi naongea tu kwa sababu ya hii hali inanitokea. Yaani hapa nasikia kulala, usiku silali, hii mchana nikipata usingizi kama hivi.
Basi nitakupa wiki moja.
Na maumivu nayatoa.
Unasemaje?
Sawa Khadija, wiki hii nafaa.
Wewe si ndo mbebaji tumbo mamangu kama inafaa. Mie tena.
Mama Osam, basi nitoe tumbo, nikae tu nitashinda tu ndani kama utumbo.
Janja leo kapatikana, dada mdogo kapilitoni. Mimi ndo mama Khadija, unatamba. La, kumbe una lolote. Waganga wanazidiana. Sije ukajiona mimi nina kinga, mimi sijui nina nini, lililili nimekamilika, mimi yani mtu yote aniwezi. Kumbe una lolote, umebaki mdogo kama kitundu cha sindano. Haya, nimekwambia uache kutembea na vijana wadogo, yaani hilo liwe komesho kwa wanawake wote waliokuwa kama wewe.
Bibi we sikiliza, umeongea nimekunyamazia kimya, usione kama mimi sijui kuongea. Mwenyewe najua vile vile, usitutishe. Tena usitutishe kwa lolote vile, sio yetu tunayaweza.
Khadija, tuondoke zetu, tuondoke mwanangu.
Yaani sisi wenyewe tunayaweza, nakwambia kama mbwa itakuwa mbwai. Sikubaliani na hili swala. Mama, hebu tuondoke.
Haya, fanyeni haraka, ondokeni.
Naondoka bibi, we naondoka, yanayaweza vizuri mama, hebu tuondoke.
Haya, ondokeni, ondokeni, msinichanganye, ondokeni.
Nakwambia hivi.
Mimi niwape msaada gani? Niwape msaada nyinyi? Mimi mmesikia mimi mganga? Mama Osamu kila kitu, Mama Osamu sitaki tena, mshinde kabisa, nendeni huko. Hamna hata haya, ndio ukome. Ndio aache mamako kutembea na watoto wadogo.